Maana sio eti mafundi cherehani. Fundi cherehani anoshona, anotengeza cherehani. Huyu anaitwa fundi kushona nguo. Mafundi wanoshona nguo, na ikikaribia sikukuu mafundi wanoshona nguo ndo wanajikogesha kwa wanawake. Mwanamke anashindwa kukaa kwake, kutwa yuko kwa fundi cherehani anoshona nguo. Fundi kushona wa nguo amekaa pale, ndo yupo hapo hapo, mpaka nguo zangu zishe. Fundi anakuambia basi ndo tuonane, ndo zitakwisha hizi, tuonane ndo zitakwisha hizi. Na hiyo nguo anayoisubiri hapo si nguo hapo, hiyo anayoisubiri hapo si nguo, imekatwa yote humu, ndo anaisubiri hapo. Mafundi wangapi wanajizinia wanawake bure bure humu? Nitakushonea, na fundi wewe mgumu, kwani unataka nini? Unakijua ninachokitaka. Huku na huku, kamzungusha huku, zinaa ishafanywa. Wala sisemi mengi, wengine wanajua sasa kama yalitaka kuwakuta, wengine yashawakuta kabisa. Umejipeleka peleka, mwanamume anataka maskhara. Umejipeleka peleka, ntilie bandi, sijui ntilie hoya, sijui ntilie nini, akwambia nitakutilia tu, subiri tu. Halafu wanajiona wanaume wanaoyafanya hayo, na mwanamke anofanya hayo anajiona kapata, anajiona kafika. Matokeo yake kama alikuwa na ndoa, anaiharibu ndoa yake. Kama alikuwa mzuri, alhamdulillah, anasoma, anaharibu elimu yake kwa sababu ya tamaa, hususan ya kupenda mali pamoja na dunia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupenda sana, akatuleta kwenye dunia kama mtihani. Inna dunia hilwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hakika ya dunia ni tamu, hadhira, tena ina kijani kibichi. Wa anna Allaha mustakhlifakum fiha, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndo alotuweka hapa. Maneno anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ametuweka hapa Mwenyezi Mungu akatuchagua sisi ndo watawala katika hii dunia. Fandhuru kaifa taamalun, Mwenyezi Mungu anaangalia vipi tutafanya, anatuangalia nini tutafanya. Wataku dunia fataku dunia wataku nisa. Fataku dunia, na iogopeni dunia, wataku nisa, na waogopeni wanawake. Unaona kazi hiyo? Tizama Mwenyezi anavyotufahamisha kupitia kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akilisema neno Mtume amekufahamisha Allah, kwa sababu hazungumzi kwa tamaa yake. Fa inna awal fitnat bani Israil kanat fi nisa, kwani fitna ya mwanzo iliyowashika Bani Israil ilikuwa ni wanawake, ndio iliyowapotea Bani Israil. Walipotea kwa sababu ya fitna ya wanawake. Sasa fitna ya wanawake inakwenda na msukumo wa kupenda mali na msukumo wa kupenda dunia. Faku dunia wataku nisa, iogopeni dunia na muwaogope wanawake, kwa sababu wao na dunia wanalingana. Baadhi yao walikuwa hawataki dini. Mwanamke akiwa hataki dini anaingia kwenye mlingano wa dunia, na dunia basi inakuwa inapenda sana dunia, lazima utumie mali ndio inaona raha. Dunia nyenziwe mali. Kwa hivyo tuangalie hapo la kupenda mali. Tushasema watu wa pepo, na hatuyasemi hayo kwamba wanaume tena ndio wenye mali labda ndo makafiri. Au ikatokezea mwanamke akawa na mali ndo kafiri, hata isipokuwa inatakiwa mali itumike kama Mwenyezi Mungu alivyoamrisha. Je, wako wapi wanawake waliokuwa wana mali wakawa wasifanye kibri, asijitie madhahabu yake akenda shughulini tena ndo mnapojionyesha pale, Na mna kawaida ya kutizamana tena, ndio dunia tena, naangalia kaja babu, akwambia na anavochichi kwa madhahabu, wenye vikuku, wenye vibata. Mwanamke utamuona anajitia vikuku, vidude gani, kuwarusha roho watu wengine wenye roho dhaifu. Maana kuna watu wana roho dhaifu, akiona kikuku cha mwenziwe tu, mwanamke mwenziwe, lakini akimuona tu, nakwambia na menge kipata utapewa, kakiombe mwenzio, unajua kakipata wapi? Roho bakubaku haijatulia. Na menge kipata kama kile utakipata, mfuatilie tu mwenzio kapewa wapi. Anaweza kwambia nimepewa na mzungu. Tena na wewe utaenda tafuta Mjapani akupe.
Inna lillahi.
Hali kama hii tunaonaje kwa hili kwanza la kupenda mali? Tunathibitisha kweli kundi kubwa la wanawake halipendi mali? Fanya masahara nini wewe? Ukiangalia kwenye shughuli, nyie ndio mnaleta habari ya sare. Si sare tu, ngoma lazima ije. Ukiona ngoma inakuja ujua wanawake. Wanaume wanakuwa kama vitumishi. Kwa kweli. Hawajitambui hata anafanya nini. Tena ukatuletee ngoma sasa hivi, mtu anatizama na saa. Kufa je, mbona hutizami saa? Utakufa saa ngapi? Unatizama wakati wa kuletewa ngoma tu. Nakwambia ukatuchukulia wapiga arusha roho sasa hivi hapa. Na kama hujatuletea utatuudhi kweli, maana sisi wanawake na sisi tuna haki zetu, tunataka kuburudika. Umekuja kuburudika hapa? Umekuja kuburudika hapa? Mwenyezi Mungu anasema tufanye ibada, wewe unasema unakuja kuburudika. Sasa ikenda ikachukuliwa Yesu ijirusha roho hiyo, utizame hilo bala. Tizama hao wanawake wanaopenda dunia wanapotoka hapo kwenye rusha roho. Uchi unaoendwa hapo kama wa wanyama, yani hawajitambui watu, hawajielewi wao ni kina nani, watu wazuri wenye thamani wanajiharibu. Wengine wamejipaka mabegani, sijui wengine wamejipaka mabegani, mradi unaona watu wewe unauliza huu mji kweli au giningi? Maana kama unaweza ukauliza hawa watu wa kweli hawa au giningi hawa,
Inna lillahi.
unashindwa kuwaelewa watu. Na ukiwafahamisha watu anatutukana. Umetukana wapi? Ulipotukanwa wapi? Ujue ndo unalo tatizo hilo kweli. Na sikutoi hapo hapo. Tukioneana huruma sana, matokeo yake tutaharibikiwa sote, sie na nyie. La ukweli tupasue tu. Mkiambiwa kwenye siasa ndo nyie mnawaambia watu sema baba, sema baba, usiogope. Tena hapa niogopeni, nami hapa ninasema wala hamnaambii, lakini nasema kabisa. Sema usiogope baba, sema. Ndo nyie mko mbele huko, sema usiogope. Umetoka huna ruhusa ya mume, umekimbia tu. Ukiambiwa kuna darsa, mume wangu hanipi ruhusa, lakini mkutanoni unaonekana uko mbele huko, sema sema we sema. Aseme nani?
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Mwanamke mpaka leo darasa hulitaki kuliona. Umeleo darasa unalifanya kama kituo cha polisi, wendi mpaka upigwe ngumi. Hutaki kwenda darasani mwanamke wewe mpaka leo. Fitna ya kwanza iliyowapelekea Bani Israeli wachukiwe na Mwenyezi Mungu na maasi waliyofanya, basi ilikuwa ni fitna kubwa ya wanawake. Na wanawake fitna yao baadhi yao orodha kubwa tunasema wanapenda mali. Ndio maana unakuta mpaka sasa hivi masaluni yamekuwa mengi, wanawake kwa kupenda dunia, mambo ya kuwapamba mabiharusi hayo yamekuwa ni mambo ambayo hata si ya kwetu. Kwani si hatumpambi biharusi huku kwenye dini yetu, hapambwi biharusi. Nyinyi hamjui kumpamba biharusi anavyotaka Mungu, hamjui wenyewe. Mtokezee sasa hivi mkachukua uchafu gani sijui mambo gani, mkampeleke saluni wiki nzima hajarudi mwanamke. Katiwa kofia utafikiri kapakiwa kwenye Vespa. Kuna wenzenu washakufa kwa madude yale basi.
Kakaa nalo hivi utafikiri labda mnatengezwa kachori. Ah! Gongo jongo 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 jongo. Ah, kuja kutahamaki. Bi harusi kang'ang'ana, limeshoti lile. Fanya mchezo na Mungu we. Imeleta shoti. Sisi tukacheze cheze tu. Bado tunasema wanawake, tatizo kubwa linapelekea kupenda mali. Na walipojua tu baadhi ya wanoelewa wanokupelekesheni mbio wengine, tutakuleteni mikopo lakini itabidi mrejeshe kama inavyotakiwa. Tunatoa 500,000, mtu atarejesha 700,000 Lakini sisi tutakuwa tumekupeni na tumekusaidia. Mama, tumekusaidia, hatujakusaidia? Unasema mwenyewe umenisaidia kunipeleka motoni. Mwenyewe unasema ukiitikia umenisaidia, ndio ndio maana yake. Tumekusaidia, tumekusaidia. Ah, tunashukuru baba, umetusaidia baba kwenda motoni. Ndio maana yake. Haya matatizo kama yataondoka, wallahi wanawake nyinyi itakuwa mfano na Zanzibar hii au na miji mingine, wallahi mtakuwa mfano kama mtakuwa mtaondosha tatizo la kupenda mali basi na sheria. Magari yatakuwa ya wastani, itakuwa haijambo kidogo, huruma itakuweko, magari haki yenu. Lakini Mtume anasema ili ndoa, sallallahu alaihi wasallam anasema ndoa iwe na baraka mambo mawili. La kwanza, ili ndoa iwe na baraka, magari yapunguzwe. Sasa wakupunguza magari mwanamme, mwanamke. Sasa huyu mwanamke kashakuwa anapenda pesa, atapunguza? Thubutu. Wewe mwanamme ushampiga milioni 7, unakuja ukaumwa ghafla, ziko wapi? Sisi ushamkwangua, anazo. Kaa ufikiri, usitizame kitanda, tuna makabati. Mtu makabati matatu anataka, utasikia mahari yangu mie milioni 2 na furniture au milioni 2 na vitu vya ndani. Akikwambia vitu vya ndani usije ukafikiria chango. Kabati liwemo, dressing table sio showcase au kesi, maana ametaka kuyataja siyajui. Sawa, maana hiyo show ina kesi humo humo, maana mna vituko ya majina showcase, vikombe vyake viwemo ndani mle. Wewe unakwenda kuishi wapi wewe? Ulimwengu gani unakwenda kuishi? Ukiyasema haya wengine watu wa dunia wanaumia humo, nitawaumiza, lakini nami hapo hapo nitawaumiza. Bwana yule hana ustaarabu hata kidogo, nitaambiwa sina ustaarabu. Haya, lakini twende showcase, television siku hizi na simu tena, uwe usaishajili kabisa simu isikose vocha. Hiyo vocha angalau iwe 5,000 humo. Simu mpya vocha 5,000. Wako watu wanakuja kuangalia hasa, si hivyo? Television imo na king'amuzi ukakitafute na utakilipia mwenyewe 8,000 kwa mwezi utalipia weye. Ndio vitu vya ndani hivyo kabisa. Na nyumba ikakaguliwe kama ina ukimwi. Viroja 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 viroja, vituko vituko vituko, mashaka mashaka mashaka. Haya ndio yaliokuwepo hivi sasa. Kupenda mali huko. Mimi nimepashika hapa na wala sipaachi, maana watu ndio wanapopapenda hapa. Tungesalimika ingelikuwa mali haipendwi. Wanawake wenzenu wanapotoka waume zao ndani ya majumba yao hawalilii kwamba iletwe mali, wanauliza Mtume anasemaje, Mwenyezi Mungu anasemaje, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasemaje, Mwenyezi Mungu anasemaje. Leo watu wanasema ah, umerudi mume wangu, una kipi? Wakati yako kuzunguka, hatuna baskeli basi. Kama rahisi na wewe nenda akupe baskeli ukazunguke utizame. Upewe baskeli ukazunguke. Ukija hapa unizungushe zungushe mpaka saizi hatujala, watu majumbani wanakula huko saa 6 watu wa chakula. Siku hizi bana mambo ya Digitali sijui dude gani. Saa 6 watu washakula bwana. Sio unanichelewesha bwana. Sayansi na teknolojia. Kuchelewa kula sana tutafanya vidonda vya tumbo sio? Hivi vidonda vya tumbo vimekuja kwetu tu kwa sababu sie ndio tuna njaa sana, wakati kwenye Uislamu watu walifika kula majani. Allahu akbar. Walifika kula majani jamani, watu majani wanakula ndani ya Uislamu. Vyakula vyao wanakula majani. Kinyesi chao kilikuwa kama mnyama kwa kutokana na shida. Wanaitetea dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo uko tayari wewe mwanamke wa Kiislamu kuuza utu wako, kuuza heshima yako? Hali kama hii tutafikia wapi? Kwa hivyo lazima tuangalie kinamna gani tunaweza tukasalimika juu ya hili. Enyi wanawake wa Kiislamu, enyi wanawake waumini, enyi wanawake waumini, tuchunge sana jamani, muchunge sana, na sisi ndo tunakuelezeni wanaume. Jamani nye, mpango wa kupenda mali ni mpango una hatari sana. Madhara haya, virusi hivi vya kupenda mali vimeshawaingia watu, wamo kwenye kupenda mali tu. Leo majumbani watu wamefika kuachwa kwa sababu ya kwamba chakula kinachelewa, kuachana, ndoa zikavunjika, watu kwa sababu chakula kinachelewa. Tatizo hili tuliangalie, na ndo ambalo linapelekea wanawake kukashifika, wakakashifiwa, wakapelekewa madhara chungu mzima kwa sababu ya upendaji wa mali na kuipenda dunia. Suala la kuipenda dunia, na Mwenyezi Mungu anasema wa athara alhayata dunia, na mmeathirika sana na maisha hayo ya dunia, mmeathirika sana, mshakuwa waathirika wa dunia nye. Wal akhiratu khairun wa abqa, na akhera itakuwa ndio bora zaidi. Mwenyezi Mungu anasema mmeathirika sana, Bal tuthiruna alhayata dunia, hivi nyinyi mmeathirika sana na haya maisha ya dunia. Wal akhiratu khairun wa abqa, na akhera itakuwa ni bora zaidi tena yenye kubakia. Mmeathirika sana, haya maisha ya dunia yamekuathirini sana nyinyi. Kwa hiyo hili jambo hili wanawake watizamwe, mali mnazitumia vibaya, na mwanamke mwema ni mwenye kuitunza mali ya mumewe. Mwanamke mwema ni mwenye kutunza mali ya mumewe, haifanyii fujo, hafanyi israfu, anaitunza mali ya mumewe.